Tunapozungumzia masuala ya graphics design, hatuwezi kuzungumza bila kuigusia programu ya Adobe Photoshop, kwa sababu programu ya Adobe Photoshop imekuwa ikitumika sana kwa asilimia kubwa kwa watu kama photographers, graphics designer wa kawaida, motion designer katika kutengeneza vitu tofauti tofauti. Naitwa Richard Maguruko na kuletea tutorial hizi zilizopo katika mtiririko utakao kufundisha jinsi gani unavyoweza kutumia Adobe Photoshop. Tutorial hizi ni mahususi kwa watu wote ambao ni beginner na wale waliopo level ya kati ya ufahamu juu ya programu hii. Tutaanzia hatua za mwanzo kabisa za document setting, jinsi ya kutengeneza layer, jinsi ya kumanage complex layer na jinsi ya kutengeneza project ambazo tutazipeleka katika software nyingine kama za Adobe After Effects, Adobe Premiere Pro. Pia nitafundisha vitu ambavyo vinakuwa vinawasumbua watu wengi sana, mfano matumizi ya filter kama camera raw filter. Pia nitafundisha matumizi ya pattern na gradient overlay. Nitafundisha frequency separation na vitu vingi zaidi, na matumaini yangu mwisho wa kozi hii utakuwa umejifunza na kunufaika vitu vingi zaidi.